Niruhusu leo nionyeshe mambo. Naomba niruhusu kabisa leo. Leo ngoja nipige mheshimiwa.
Mheshimiwa Flatei, Mheshimiwa Flatei.
Niongeze mheshimiwa. Haiwezekani hapa. Mnyaa, elewa nimechukia. Mheshimiwa Mnyaa, elewa nimechukia mzee. Leo ama zangu ama zako. Mheshimiwa, nimechukia leo. Nataka uniambie barabara hii usipoleta siku ya mwisho hapo mzee, mimi naanza mambo, maana haiwezekani mheshimiwa.
Mheshimiwa.
Sasa wananchi hawaelewi. Wananchi hawaelewi mheshimiwa, hawaelewi kabisa. Hawaelewi kwa sababu wewe umepeleka hii barabara pabaya. Mimi kulia siwezi. Mwanaume aliagi. Mwanaume anasema na kusema kwangu ndo huku. Angalia hapa saa hizi Mheshimiwa Spika, wameweka vizuri kabisa hapa. Wameandika tena, wameongeza. Wameondoka, wameongeza kilomita 25 tena. Wameongeza sawa semaje? Kutoka Labai hadi Haydom. Mwaka jana wanasema kutoka Mbulu mpaka Garbabi. Mwaka huu wanasema kutoka Labai mpaka Haydom. Sasa hii lini? Lini mheshimiwa?
Mheshimiwa Flatei, sasa Muda wako umekwisha.
Ndio mheshimiwa. Nakuheshimu sana Mheshimiwa Spika, nakuheshimu sana, unielewe, naheshimu hata bunge, naheshimu chama changu, naheshimu kila kitu.
Asante sana.
Mheshimiwa, naomba mwishoni kwa kweli kama shilingi niambie.
Umeshaeleweka hoja yako. Muda wako umekwisha.
Mungu akubariki.
Asante sana. Waheshimiwa wabunge, hairuhusiwi kupiga sarakasi humu ndani. Na mmeona alivyopiga sarakasi, wale watunza amani humu ndani waliingia nusura waje wambebe Mheshimiwa Flatei, lakini sasa nimekulinda leo, ila hairuhusiwi kupiga sarakasi humu ndani kwa ajili ya usalama wako, maana unaweza ukadondoka alafu watu wa Mbulu kule watatetewa na nani humu ndani? Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, hairuhusiwi, asije mwingine akasema anapanda juu ya meza na mambo kama. Mheshimiwa David Mwakiposa.